Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usio unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa kikosi cha Yanga pamoja na uongozi wake, namna tu ambavyo wameweza kujidhatiti msimu huu kuelekea msimu ujao, wakiendeleza ule ubabe wao wa kuwa kileleni, na sio kuwa kileleni tu cha msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, bali kuwa unbeaten, yani hawajaweza kupigwa mchezo hata mmoja mpaka safari hii ambapo wanahitaji alama tatu kuweza kutangazwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Mchezo unaofuata itakuwa ni tarehe 15 ambapo Yanga anakwenda kucheza mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Coastal Union. Huu ni mchezo ambao utakuwa pia unatoa tafsiri ya kuelekea fainali, kwa sababu watakutana hapa kwenye ligi kuu na mwisho wa siku watakutana tena kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup hatua ya fainali. Hivyo Yanga unakwambia kwamba wao wanakwambia makombe yote wanayahitaji msimu huu. Sasa ukiachana na hivyo, nafahamu kwamba mambo ya usajili sasa hivi ndio yameweza kupamba moto kuelekea mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Kumbuka Yanga tayari washaweza kukata tiketi na tayari wameshaweza kupatiwa siti ya kukaa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo wanahitaji nyota wenye nguvu zaidi ya kuweza kuwasogeza kule ambako wao wanakuhitaji kuweza kufika kwenye safari yao ya ahadi ile ambayo alikuwa anaisema Bwana Haji Sunday Manara kwamba watakuwa timu ya kwanza kuweza kutoa kombe la ligi kuu ya Tanzania bara kutoka Tanzania. Sasa Bwana Haji Sunday Manara ameweza kufunguka baada ya kuweza kukamilisha usajili wa nyota mkubwa kabisa. Hapa nazungumzia nyota ambaye anaonyesha ubora wake na watu wengi wameweza kuvutiwa na timu nyingi zimeweza kushawishika kuweza kumsajili, lakini Yanga wameweza kupata saini ya mchezaji huyo, si mwingine bali nazungumzia Steven Ki Aziz ambaye alikuwa akiweza kuwaniwa na vilabu viwili vikubwa Tanzania. Hapa nazungumzia Simba pamoja na Yanga na vilabu vingine vya nje ya Tanzania vilikuwa vikiweza kumwania mchezaji huyo. Sasa unaambiwa Yanga wameweza kumsaini kandarasi ya mchezaji huyo kwa miaka miwili, huku akiweza kumpatia mshahara mnono kweli kweli, marupurupu ya hapa na pale kwa ajili ya mchezaji huyo kuwa comfortable, akijisikia amani kabisa kuwa kwenye kikosi cha Yanga. Sasa Haji Sunday Manara ameweza kutupa dongo zito hatari kweli kweli kuelekea kwa upande wa pili. Hapo nazungumzia sio wengine ni wekundu wa Msimbazi baada ya Simba kuweza kushindwa dili hilo. Na nukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara, anasema kwamba haya, semeni tena, tumeni ofa zenu za hela ya nyanya. Unaona, hakuna mchezaji tunamuhitaji Afrika tukashindwa kumpata hata kama yupo Al Ahly. Unaona bana, alafu akaambatanisha na picha ambayo unaiona hapo akiwepo Engineer Hersi, yupo unadaiwa kwamba huyu ndio wakala wa Steven Ki Aziz, pia akiwepo na Steven Ki Aziz mwenyewe wakipiga picha pamoja huku akila dina. Unaambiwa hiyo ni baada ya kuweza kusaini kandarasi hiyo wakiweza kujipongeza. Kwa hiyo Bwana Haji Sunday Manara ameweza kuwapiga Simba na kuambia kwamba wenyewe hawana hela, ofa zao ni za nyanya. Unaona bana, kwamba Yanga wao wakitaka mchezaji hata kama ni Al Ahly kule ambako wanasifika kuwa ni watu ambao wanalipa mikwanja mirefu sana kwa wachezaji, lakini wanakuambia kwamba wao wakimtaka mchezaji hata kama yuko Al Ahly basi wanamchukua. Kwa hiyo ndiyo kauli ambayo aliyosema Bwana Haji Sunday Manara. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.